Wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, "Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Hallelujah. Oh, shata. Yes. Shata. Endelea.
Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie."
Unisikie, e Bwana. Endelea.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Yes. Yes. Endelea.
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, "Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu."
Yeah.
Eliya akawaambia, "Wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja."
Shakalaba. Shetelamaye.
Wakawakamata na Eliya akawachukua na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni akawaua huko.
Ripasekeata. Oh my God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kwamba na ilikuwa ni wakati wa saa 8 kama masaa hii, haleluya. Alipoandaa manabii wa Baala, akaandaa madhabahu na akasema leo hii na ijulikane kuna Mungu wa Israeli. Haleluya. I came to challenge us kwa jina la Yesu. Inaenda kujulikana leo, there is God in heaven. Kuna Mungu wa Israeli katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba na kisha manabii wa Baala wakajiandaa. Elijah akawaambia ni wakati wa kuitia Mungu, iteni Mungu wenu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba oh, nimezoea kucha Kiingereza but najaribu Kiswahili. Haleluya.
Amen.
Simunipigie makofi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba it was in the afternoon, masaa 8, wakati wa mama wamejikusanya, wazee wamekuja kwa nyumba yake Bwana, wakaandaa madhabahu, wakamwaga mapipa ya maji, wakatengeneza dhabihu. Kisha manabii wa Baala, Elijah akawaambia kwamba kila moja anza kuita Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Kisha watu hawa ambao ni manabii wa Baala, unajua mabali wanamaanisha watu wakina nani? Ni waganga na wachawi. Waliambiwa kwamba andaeni, anzeni kuita Mungu wenu. Walipoanza kuita Mungu wao, Mungu wao hakujibu. Elijah akawaambia kwamba huenda Mungu wenu ameenda safari, endeleeni kumuita. Come on. Huenda anaoka, endeleeni kumuita. Huenda anaendesha pikipiki, endeleeni kumuita. Huenda anaendesha gari, endeleeni